Ignorance.
Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni,
But now he commands all people everywhere to repent.
bali sasa anamwangazia watu wote wa kila mahali watubu.
In the past, God overlooked such ignorance.
Hapo mwanzo Mungu alijifanya haoni,
But now he commands all people everywhere to repent.
lakini sasa anaamurisha kila mtu kila mahali atubu.
Hallelujah, Kwachai.
Haleluya!
The Lord is saying He's willing to forgive us our sins.
Bwana anasema ako na hiari ya kusamehe dhambi zetu,
He's willing to forgive us our ignorance.
ako tayari kuweza kusamehe zetu, ako tayari kuweza kusahau yaliyopita.
He's willing to forget our past. If we can come before Him today in repentance.
Kama tunaweza kuja mbele zake leo hii na toba,
If today we can forsake our sins
na kama leo tunaweza kuacha dhambi zetu
and repent genuinely
na kuweza kutubu kikamilifu na kumrudia Bwana,
and return to the Lord, He is saying He's ready to forget our past.
anasema ataweza kusahau yaliyopita yetu.
No matter how dark it is,
Haijalishi ilikuwa mbaya kiwango gani,
no matter how worse it is,
haijalishi ilikuwa mbaya zaidi kiwango gani,
no matter how bad it was,
haijalishi ilikuwa mbaya kabisa,
the Lord is ready to receive us today.
Bwana ako tayari kutupokea leo.
You could be there in immorality.
Unaweza kuwa uko katika usherati,
You could be there in alcoholism,
unaweza kuwa uko katika pombe, ama kwa ushirikina, kwa uongo,
in witchcraft, in lies. But the Lord is calling you today.
lakini Bwana anakuita leo.
The Lord is waiting for you today.
Bwana anakungojea leo hii.
He's saying He will forget our past.
Anasema atasahau mapito yetu ya kale kama tutaweza kutubu,
If only we can come before Him and repent. If only we can start afresh today.
kama tunaweza kuanzia vizuri,
If only we can come before the Lord in repentance.
kama tunaweza kuja kwa Bwana,
Because a day is coming when He will come to judge the earth.
kwa sababu siku yaja wakati atakuja kuhukumu dunia.
Let's read verse 31.
Tusome mstari wa 31.
For He has set a day when He will judge the world with justice
Kwa maana ameweka siku atakayohukumu ulimwengu kwa haki,
by the man He has appointed.
kwa mtu yule aliyemchagua,
He has given proof of this to everyone
naye amepewa watu wote udhabiti
by raising him from the dead.
wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu.
Hallelujah.
Haleluya!
Today we've come to remind you
Leo tumekuja kuwakumbusha ya kwamba kuna siku ijao, na ni siku ya hukumu,
that there is a day that is coming, and it is a day of judgment. It is a day for us to give an account before the Lord.
ni siku yetu ya kupeana hesabu mbele za Bwana.
And the Bible says every one of us
Na Biblia inasema kila mtu
will appear before the judgment seat of Christ.
atatokezea kwa kiti cha enzi cha Kristo
And you will give an account of your life.
na atapeana hesabu ya maisha yake,
We will give an account of our lives.
atapeana hesabu ya maisha yake.
Whether we lived carelessly,
Kama tuliishi maisha ya upuuzi katika dhambi na kupuuza.
in sin and in ignorance. Hallelujah. There is a day we will give an account before the Lord.
Haleluya! Kuna siku tutapeana hesabu mbele za Bwana, na ndiyo maana jioni ya leo kwa chai,
And that day has drawn nearer, Kwachai. The day of judgment has drawn nearer.
siku ya hukumu
Very near, people of Kwachai.
iko karibu sana, watu wa kwa chai.
Hallelujah, Kwachai.
Haleluya, kwa chai,
The day of judgment has drawn nigh.
siku ya hukumu imekaribia zaidi,
A day when we will be rewarded for our deeds.
siku ambayo tutalipwa matendo yetu.
Hallelujah.
Haleluya!
Today you need to look at your life.
Leo hii una